Mungu asante kwa sababu roho zetu zinaweza kuimba, mioyo yetu inaweza kububujika, sauti zetu zinaweza kusikika ya kwamba tunayemwimbia ni Mungu. Ndio maana nyimbo zetu zina tofauti na zile ambazo za dunia hii, kwa sababu shabaha ya nyimbo hizi ni kukutukuza wewe Mungu, kwa sababu ya utendaji na ufalme wako usiotikisika. Pokea sifa kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa asubuhi. Heshima, enzi na utukufu zote ni zako. Nasi tuko tayari kulibariki jina lako. Nasi tuko tayari kukutukuza kwa sababu ya matendo ya ajabu. Hatufanyi hivyo Mungu kukubembeleza. Tunafanya hivyo kwa sababu tumepata matokeo. Tunapoendelea na ibada hii ambayo ilishakabidhiwa katika mikono yako, Mungu endelea kutuhudumia. Tuondolee uchovu unatokana na joto ama hali ya hewa. Tuondolee uchovu kutokana na mikesha yetu ya usiku kwa sababu ya maombi ama kazi. Tuondolee uchovu kwa sababu zozote. Asante Yesu kwa sababu tunajua umetusikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kanisa liseme amina. Kanisa liseme amina. Haleluya. Naomba ukae. Kwa nataka nikuletee somo fupi kwa wasikilizaji wetu mahali kokote walipo, wale ambao tuko Zanzibar, wale ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka kutoka mataifa mbalimbali. Nataka niwahakikishie ya kwamba maombi yao yanajibiwa. Na Mungu amenipa ushuhuda wa uhakika ndani ya moyo wangu kwamba baada ya maombi haya natakiwa kutulia, kuanza kula tu mema ya nchi. Na mengine nitakayokula ni kutoka kwako, kwa sababu Bwana atakwenda kukubariki sana. Mungu atakwenda kukuinua sana. Na wale ambao wanaendelea kuleta dhabihu zao, sadaka zao, matarajio yetu ya ukusanyaji wa hizi sadaka ni juma lijalo. Ndio matarajio yetu ya mwisho. Kwa sababu baada ya hapo hatutakuwa na Jumapili nyingine. Jumapili itakayofuata itakuwa tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa hiyo unapokuja Jumapili ya tarehe 27, njoo na ile sadaka yako maalum kwa ajili ya maombi haya. Na Mungu atakufunulia mambo mengi. Na leo nitaomba kwamba Mungu aanze kuwaonyesha watu mambo atakayowafanyia kwenye ndoto. Kuna binti mmoja Dar es Salaam akanambia yeye kwenye maisha yake huwa haoti ndoto. Kwa hiyo akilala na haoti ndoto. Nikamwambia ninakuombea leo kile Mungu anachokwenda kukufanyia aanze kukuonyesha kwenye ndoto. Nafikiri aliitikia tu amina kwa sababu mchungaji kasema, lakini hakuwa na kufikiria sana kwamba inaweza ikatokea. Hasa kupita siku tatu akanipigia akasema, mchungaji, Mungu kanifunulia ndoto. Kanifunulia bonge la ndoto. Nikamwambia hiyo sio ndoto, Mungu amesema na wewe. Kwa sababu huna uzoefu wa kusikia Mungu akisema na wewe kupitia maono na mandoto. Na jana akasema nimetuma sadaka yangu ya awamu ya kwanza ya yale mambo makubwa ambayo Mungu amenionyesha mpaka mwenyewe naogopa. Anasema nimejiona katika roho nikipendeza kuliko wakati mwingine wowote. Nasema utajiona ukiwa umependeza kuliko wakati mwingine wote. Hautajiona kama wale ng'ombe saba waliokondeana. Umebaki vimifupa mifupa, hautakuwa hivyo. Hautafunuliwa kujiona kama wale nzuri zaidi. Utajiona ukiwa mzima. Na kataa ndoto zote za kujiona umedhoofika, umgonjwa kiasi cha kuelekea kaburini, na kataa kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu hana sababu ya kumtesa mtu mpaka abaki mifupa ndio afe. Ana uwezo tu kukwambia njoo na unakuja na afya yako. Kwa sababu yeye ni Mungu. Hakuna haja mpaka ufikie sehemu upigike mpaka watu wakija odini wanapoteza sura yako kwamba ni yeye huyu. Hakuna haja. Na hiyo roho lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Na uikatae pia ukiwa kwako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo neno la leo ni fupi mno. Fupi mno. Ninasema usilie tena, mambo yamekwisha. Nisaidie kumwambia jirani yako, usilie tena, mambo yamekwisha. Usilie tena, lakini usinung'unike tena.
Na usiyazungumze tena hayo mambo yanayokusumbua. Umenipata? Yaani huna haja ya kulia. Stop crying. Usilie tena, kwa sababu hilo jambo limeshapata dawa. Mpigie mzee anasema amina niloisikia. Unajua kuna watu ambao ni wazito kidogo mpaka tuwavute katika madhabahu afu tuwe connected, tuwe katika spirit moja, inachukua time. Lakini kuna wengine ni wepesi, unakuta hata hujafikisha dakika 10 ushaunganika nao kwenye roho. Wanaona kama unavyoona, wanaamini kama unavyoamini. Ndio maana Paulo akasema mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Kwa sababu alijua kabisa kuna watu wanaamini kama anavyoamini, wanaona kama anavyoona, wanajua kama anavyojua. Sema amina. Sema amina. Ukisikia neno la kwako lipigie bashasha ya amina. Unasema hili ni la kwangu, kama kuna mtu kushoto naye anataka kujiingiza hapa nampiga kikumbo. Lazima mimi niwe wa kwanza. Sema amina. Unajua katika ile birika la Siloamu, Biblia inasema huwa malaika anakujaga mara moja ili kulitibua. Sasa wale wagonjwa wa babe ndio walikuwa wanaingia kwenye ile birika. Kazi yao kutuna pale kwenye birika. Wanatuna. Sasa malaika akishuka 8 za usiku anayatibu yale maji, mbabe yule pamoja na ulemavu wake anakupiga kigingi, anakupiga kigingi, anajitosa mzima mzima. Akitoka kwenye maji jamaa anatembea. Na ndio maana yule ambaye alikaa pale miaka 38 alikuwa mnyonge. Kila akijibulula hivi watu washamkanyaga washapita. Maana kipofu anataka apone upofu wake, yeye anakwenda mbio, anajua nikidondoka kwenye shimo ndio humo humo. Nikitoka mimi sina upofu tena. Lazima ufikie sehemu useme mimi nitakuwa wa kwanza kupokea baraka hizi kabla ya mtu mwingine kwa jina la Yesu. Na unazitolea jasho. Unasema hakika lazima niwe wa kwanza. Hapa kanisani haitatangazwa ndoa yangu itakuwa ya kwanza. Sasa tukiwa na kina dada 10 wa namna hiyo, wanasema yangu ya kwanza, yangu ya kwanza. Siku nakuja kutangaza hapa ndoa 10 kwa mpigo, sema amina. Zote zimekuwa namba 1. Si ndio? Lakini mie mambo magumu. Futa hizo kauli. Futa hizo kauli. Nasoma Injili ya Luka sura ya 7 mstari haya yaliyobakia katika hizo siku mbili. Niwaambie ndugu zangu, nawaambia kweli, tunafanya formality, yaani tayari Mungu kamaliza, lakini kwa sababu tumejifunga kwenye kiapo, sio kama unaelewa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa anamwambia natamani maombi haya niyakatishe kwa sababu tayari mimi katika roho, yani 100% majibu yamekwisha. Tunaongezea ongezea tu mambo mengine ambayo tulikuwa tujaombea. Tunataka Mungu afufue uchumi wa nchi, tunataka mambo ya corona yaishie kabisa, yasaulike, hatutaki kusikia habari hizo tena, tunataka kupiga biashara. Ndio yale yaliyobakia. Lakini yale ya kwako uliyotolea machozi juma la kwanza, la pili na la tatu, biashara imeisha. Hiyo kwa mujibu wa Daniel, siku 21 zishaisha. Zishaisha. Wewe ushapokea. Kinachokufanya uone hujapokea ni doubt, shaka. Kinachokufanya uone hujapokea ni shaka tu na mazingira ulionayo. Mbona sijapigiwa simu? Mbona hajatokea mtu kunisemesha? Hizo ni shaka zako, lakini Mungu kamaliza. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu kutaka dua na sala, Biblia inasema ulishasikiwa tangu siku ya kwanza. Lakini kwa sababu tulijifunga kwa kiapo, tutaomba mwezi huu wote. Acha tuendelee tarehe 21 mpaka 23. Acha tuendelee tarehe 28 mpaka 30, tufunge ukurasa. Baada hapo tunapumzika. Ni kutueleza tu habari njema ya mambo yanaendelea. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Luka, tabibu daktari Luka sura ya 7 mstari kuanzia wa 11 na kuendelea, labda mpaka wa 17. Luka sura ya 7 mstari kuanzia wa 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Sema Naini. Huo ni mji. Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa. Yesu alikuwa safarini.
Anaelekea kwenye mji unaitwa Naini. Na kuna waliomwamini wanakwenda anakokwenda, kama sisi ambao tunamwamini Yesu tunakwenda alikokwenda, kwa sababu amesema kwenda kuandalia nini? Makao. Huo ni uhakika. Hakuna nabii mwingine yeyote aliyewahi kusema maneno haya. Hakuna aliyewahi kusema kwamba nakwenda kuwaandalieni makao, ni Yesu peke yake. Na anasema kwa uhakika, nilipo mimi na ninyi. Yule unayemwamini ndio utakuwa naye pale. Sasa yuko wapi? Muulize jirani yako, unamwamini yuko wapi? Yule unayemwamini ndio utakuwa naye pale. Kama unamwamini mtu wa jehanamu ambaye anasema lazima afike jehanamu, utakuwa naye pale. Lakini kama unamwamini mtu wa mbinguni, Yesu, ambaye anasema nilipo mimi na wewe utakuwepo. Na hatuna shaka na Yesu kwa sababu alipokufa alifufuka. Tungekuwa na shaka nyingi kama angekuwa bado yuko kaburini, tungejiuliza uliza maswali mara mbili mbili, kweli kaenda mbinguni huyu? Maswali yangekuwepo. Ndio maana ni ujinga mtupu kutokumwamini Yesu. Ni ujinga kabisa, ujinga wa hali ya juu. Kama unataka mbingu, mwamini Yesu, mkubali Yesu, mpokee Yesu. Yeye ndio mwanamume pekee duniani kwenye historia aliamua kwenda mbinguni mzima mzima kwa maelezo. Eliya alitwaliwa hata hajui. Enoko alitwaliwa hata habari hana. Yesu alisema ninakwenda zangu kwa Baba ambaye ni baba yenu. Ninakwenda zangu kwa Mungu ambaye ni Mungu wenu. Biblia inasema likatumwa wingu, sema wingu. Likatumwa wingu likaambiwa mfuate mfalme. Wingu likaja kutoka mbinguni mpaka Galilaya alipokuwa Yesu. Wanafunzi wako pale, makutano wako pale, wa Galilaya wako pale. Wingu alikubeba mwingine yoyote, kwa sababu ilikuwa ni safari ya mtu mmoja, Mwokozi anakosubiriwa mbinguni kwa shangwe. Biblia inasema Yesu akaingia kwenye lile wingu, akanyanyuliwa pale, anakwenda mchana, mbuzi wanakula majani, sio usiku kama wanavyoruka wachawi. Mchana Yesu huyo, si kama habari wa Kristo wengi wanajua. Unajua, unapomwamini Yesu lazima ujipige kifua, lazima utambe kidogo, jifunze kutamba. Upasi kuwa mnyonge unapomwamini Yesu. Muulize mtu mwingine, huyu anayemwamini ameendaje mbinguni? Mwambie kwangu mimi kaenda mbinguni mzima mzima. Na Wagalilaya ambao walikuwa hawajaokoka ni mashahidi. Wale Wagalilaya waliokuwa wanaambiwa na malaika, huyo Yesu mmemwona anaondoka zake, sio waliokuwa wameokoka wale. Ni watu wa mtaani. Wamemwona Yesu anakwenda, wanatamani nao warukie wingu, wanaambiwa bado mpaka mniamini. Wakaambiwa hivyo mnavyomuona anakwenda hivyo ndo atakavyorudi. Dunia nzima inapapasa papasa, inasema Yesu atarudi, si Isa atarudi. Wanapapasa papasa, hawana uhakika. Lakini sisi 100% sure he is coming. Yesu anakuja, wala tuna shaka na hilo. Haya mambo ya dunia yanaendelea haya, huu ujanja ujanja, si kuna teknoloji, wanatafuta si sayari ya Zuhura, wanataka sio Zuhura, watafute mpaka ya Hamida au Margaret. Hawana mahali pa kuishi isipokuwa mbinguni. Ukitoka hapa hamna cha Zuhura wala sayari nyingine yoyote mbinguni. Wacha mchezo wao tu wa kupoteza hela zao, wacha wafanye utafiti. Sisi tunawaangalia tu. Tunaangalia uwezekano ili jua likizidi duniani tuone uwezekano wa watu kwenda kuishi kwenye sayari nyingine. Sawa sawa, endeleeni. Kama Mungu atawaruhusu siku moja aamue kuwapoteza maboya waingize mbinguni na mavyombo yao wajikute wako mbinguni mpe, sasa huko umefika amrudi tena. Wapi huko? Ndio Zuhura huko. Tunajua kuna sehemu ya kuishi ambayo Mungu ameiandaa. Hii dunia tunaoishi hakuna mtu aliyetafiti ili tuishi. Nani katafiti hii dunia mpaka tunakuja kuishi leo? Tumejikuta humu tu. Wewe umesoma kwenye historia au kwenye jiografia au kwenye science kwamba dunia hii kuna mtu alitafiti mpaka tukapata kuishi? Ajitokeze.
Asimame atuambie. Ayubu aliulizwa, wakati dunia inaumbwa ulikuwa wapi? Wakati mamba wanaambiwa wakae mtoni, wewe ulikuwa wapi? Wewe kuambiwa ukae mtoni, umeambiwa ukae nchi kavu. Na ni miujiza ya kimungu. Mamba anaweza kuishi nchi kavu, anaweza kuishi mtoni, lakini papa hawezi kuishi nchi kavu. Ulikuwa wapi? Leo nasema kwenda kuchunguza chunguza mahali pa kuishi. Jidanganye. Jidanganye. Yesu shughuli kashamaliza. Kuna mahali amekwenda kutuandalia sisi tunayemwamini. Na hapa anasema nitakapokuwepo na nyinyi mtafanya nini? Mtakuwepo. Kwa hiyo hatuna shaka ndani ya tunayemwamini, na kuhakikishia usiwe na shaka juu ya majibu ya maombi yako. Nasema usiwe na shaka juu ya majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa 12, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Kuna mikasa mingine usiombe ikupate. Mwambie jirani yako, kuna mikasa usiombe ikupate. Jaribu kuwaza, huyu mama alizaa mtoto huyu, wakati mtoto anakuwa kuwa, baba akafa. Ndio maana kuwa mjane. Mjane sio watu wanaachika achika wanajiita wajane. Hawa sio wajane. Hawa sio wajane, mwatafutie jina lao. Hawa wanaitwa wagwane. Sio wajane. Wanaitwa Kiingereza masingle mother. Huyu ni mama ambaye alikuwa kwenye ndoa yake, wakapata mtoto mmoja. Kabla mtoto hajakuwa sana, baba akafariki. Hiyo roho na ikataa kwa baba yoyote wa kanisa hili kwa jina la Yesu. Hiyo roho na ikataa kwa jina la Yesu. Hakuna baba atakayekufa kabla watoto wake hawajakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Ufe wakati ambapo watoto wako wote, yule wa mwisho angalau ana miaka 30 35. Yule wa mwisho. Sio unakufa mtoto ana miaka 10, ana miaka 7. Raha zote ambazo alikuwa anazipata kutoka kwa baba zinapotea. Hiyo roho tunakataa. Na tunazungushia wigo wa kina baba wote wa kanisa hili, kina baba watarajiwa, kina mama watarajiwa, kina mama waliopo, hamtakufa kabla hamjamaliza kulea watoto wenu kwa jina la Yesu. Tulisema hapa kanisani hakuna atakayekufa na korona, na imetokea. Sio kwamba watu hawakupata korona, walikuwa karibu na kufa, lakini haikuwaua kwa sababu tayari tulitamka, na Mungu anasema tangaza, na ndio tunatangaza. Hata kama mmeo anaumwa, usiwe na shaka atapona. Mpaka watoto wamekuwa, mpaka watoto wamefikia kujitegemea. Sasa unasema Bwana, unamwita mtumishi wako kwa amani. Na wewe kama ni baba unanisikia, ulei watoto wako, acha tabia hiyo. Hata kama mama yake anakuzuia huyo mtoto kuja kwako, una hakika ni mwanao, mlee ili asiwe na huzuni. Usibebeshe watoto huzuni ambayo haiwahusu. Leo kuna watoto wengi duniani wana huzuni za kupindukia, lakini zimetokana na baba zao. Walipowazaa wakajifanya tuko wengi, si nini, si nini. Mko wengi nini? Mko wengi wangapi? Kama ulijua kwenda ulikusa. Lea watoto ili waje kulee baadaye. Mababa wengine wanakufa mapema kwa sababu ya ukatili. Vitoto vile vinalia usiku na mchana, havipati chakula. Mama yule analia kwa sababu amezalishwa, alafu baadaye jamaa kaenda kuoa mtu mwingine na kufanya mambo mengine huko ya kipuzi. Wale watoto wapo kwenye tabu, alafu wanatamba, wanakaa kwenye television eti nina watoto watano, wawili nimewakubali, watatu nimewakataa, si watatu nimewakubali. Wanazungumza hawana hata haya. Na nafikiri serikali ikiwasikia watu wa namna hiyo wachukulie hatua. Hivi jaribu kuwaza mtoto anayesikia ni baba lake limoja lijinga linasema kwenye TV, na mitoto mitano nimekubali watatu, wale wengine sijawakubali. Mtoto huyo anayesikia kule anayesema ndio mtu ambaye alitajwa kuwa ni baba yake, anajisikiaje kwenye feeling? Anajisikiaje? Watu wa namna wanapaswa kukamatwa. Na watu wengine wajue pia maneno ya kuongea.
Na ndio maana TCRA inaamua kufikia mahali kuzifunga funga baadhi ya vituo mbalimbali. Kwa sababu kuna maneno mengine sio kuongea kwenye TV. Sio sifa. Kujifanya umekataa mtoto wakati mwanamke ulimgusa. Subiri akue, nenda kapime, asipokuwa wako sawa. Lakini unatangaza sio wako hata hujapimwa. Akienda kupimwa akikutwa wako, utageuzaje hilo neno kwa mwanao? Na kama ni mtoto amekuwa na akili zake, anakwambia baba, ulishaniambia mimi sio mwanao, achana mimi complete. Achana na mimi. Utasema nini? Kuna mambo utataka yakukute duniani. Biblia inasema huyu mama alikuwa na mtoto mmoja, na wakati huo sasa mume wake amekufa. Kwa hiyo faraja yake alikuwa amebaki nayo ni yako katoto, kwamba katakuwa katakuja kunisaidia, nako kakafa. Mwambie jirani yako, kipi ulichokuwa unakitegemea ambacho kimekufa? Kama ni biashara, kama ni kazi, usilie. Mwambie jirani yako usilie. Usilie. Kile ambacho ulikuwa unakitegemea kimekufa, hakipo, mtaji haupo, pesa haipo, kazi haipo, mume hayupo. Usilie. Kama mume ni muhimu kwako wewe ambaye ni mjane, usijali umri wako, Yesu atakupa mume.
Amen.
Yesu atakupa mume. Kuna mtu kasema amina nzuri, nimeisikia, mpigie makofi. Na ni kama nimemtambua lakini simtaji. Yesu alimaliza hii tatizo. Biblia inasema mstari wa 20, mstari wa 13, lakini tusome tena wa 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye wanamfariji, lakini ndio hivyo, mtoto ameshakufa. Mstari wa 13, Bwana alipomwona alimuonea huruma. Kuna huruma ambayo Yesu anakuonea wewe uione wala hujui.
Amen.
Huyu mama hakuwa anaomba, alikuwa analia tu, na wala hakuwa anajua kwamba atakutana na Yesu. Yaani wewe una nafasi nzuri ya kupokea, kwa sababu tumeshakueleza habari nyingi kuhusu Yesu.
Amen.
Shaka tu ondoa. Tumekwisha kueleza kwamba hata saa tunapoomba tunamuomba nani? Tunapolia tunamlilia nani?
Yesu.
Yaani una nafasi, uko kwenye good position ya kupokea muujiza wako. Huyu mama alikuwa anaelekezewa makaburini, na unajua wanachukua majeneza vijana siku hizi wanapokuwaga na haraka. Yaani wewe mfiwa ukisema uongozane nao, utakuta jeneza la mwanao lishafika kaburini. Wanapokezana hivi kama vita, unasikia lishafika. Kwa hiyo huyu mama yuko nyuma nyuma, anaendesha mwendo wa mbio ambao hautaki, mara watu wanakwenda huku wanaomboleza, twende. Hujawahi kuona vijana akibeba sanduku? Shauri yako, angalia bandarini pale. Likitoka kwenye boti lishafika kwenye gari. Nyie wafiwa hata kutoka hamjatoka. Watu wanataka maliza biashara tuvae mambo mengine hapa. Usifikie Wasamaria wema. Wanataka kumaliza biashara inawashika muda wao. Ukisema unauliza uliza mazishi lini? Mazishi lini? Usifikie Wasamaria wema. Wanataka kumaliza tu biashara. Kwamba bwana usipoteze muda bwana, hebu maliza hii shughuli. Sasa huyu mama naye kwenye mwendo wa mbio, watu wanampelekesha, analia. Yesu alipomwona akajua huyu ndio mfiwa. Na labda alivaa nguo za ujane na pia alivaa nguo za maombolezo. Yesu akalisogelea lile jeneza, akamwonea huruma, akamwambia neno moja tu. Akamwambiaje? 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 Mwambie mtu fulani usilie tena. Mwambie mwingine usilie wala usinung'unike. Unajua kuna wale ambao Yesu aliwaambia amini tu. Huyu mama hakuambiwa tena amini. Yesu hapa hakutaka imani ya huyu mama. Wewe umeomba kwa haya majuma matatu, una imani kubwa sana.
Amen.
Yesu alichomwambia usilie. Sijui kama huyu mama alinyamaza, maana wakati mwingine kuambia ghafla usilie afu stop hapo hapo inaweza kuwa shida.
Akamwambia usilie. Watu waliokuwepo lazima walitia shaka, lakini watu waliomjua Yesu wakajua biashara imekwisha. Sema amina. Wakajua shughuli imekwisha kwa jina la Yesu. Mwambie mtu fulani, shughuli yako imekwisha. Harusi yako kwenye roho imeshamalizika. Shughuli yako imeshakwisha. Mambo ya wewe kupewa mtaji yalishakwisha zamani. Yaani wewe usilie tena. Na huyu mama bila shaka alitii. Aliposikia mtu anamwambia usilie, yenye mamlaka ya herufi kubwa katikati ya mstari. Alipomwambia usilie, mstari wa 14, akalikaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua nao wakasimama. Maana Yesu alilistopisha ile jeneza hivi. Wakati mama akashaambiwa usilie, akaligusa, wakasimama, wanalo mabegani, wanalo, wakasimama, wanasikia amri inayofuata. Yesu akasema, kijana, nakuambia. My, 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 my. Kuna maombi mengine ni mambo ya kuyaambia, yasemeshe mambo yako. Ndio maana Daniel aliambiwa maneno yako yamesikika. Maombi mengine sio ya kulia tena, ni vitu vya kuviambia. Na kuambia gari njoo, na kuambia we mwanamume ambaye tulishamaliza biashara katika ulimwengu wa roho njoo, we mwanamke njoo. Ni hivyo tu, watu sijata wachawi. Wachawi wanaitisha vitu kichawi, wanaviambia njoo. We kazi yako baba, nipe, nikupe, itisha. Mwambie mtu fulani itisha. Viambie. Vinasikia katika roho. Maiti ilisikia. Wewe uliwahi kusikia maiti inasikia? Ichope hata sindano istuki, ipasue inyanyuke. Lakini kama umesimama kwa imani inasikia. Yesu akamwambia kijana, nakuambia inuka. Biblia inasema alipoambiwa inuka, yule kijana alisikia. Yule maiti akainuka ndani ya jeneza akaketi. Sasa unaweza kujiuliza ameinukaje ameketi? Masanduku ya Israeli hayazibwagi juu. Kama umeangalia Mashariki ya Kati, maiti zao wakizibebaga zile huwa wanazifunika, lakini hawafuniki, sio kama haya masanduku yetu ya nga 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 nga, mpaka ukisema mtu ainuke mpaka ajitikise sana, kwa jamaa tayari kishatoka huko. Na Waisraeli kwa hiyo unajua masanduku yao walikuwa hawataki yafunikwe, kwa sababu huwa wanaamini ndani ya siku 4 roho ya mtu bado iko around. Na hata Waisraeli hawaziki kwa kufukia. Wanaamua kutengeneza mapango alafu wanamweka hapo mtu, kwa sababu wanajua anaweza kunyanyuka, malaika anaweza akaja. Hiyo ni habari ndio hiyo. Ndio maana alipokufa Lazaro, Martha na Mariamu hawakuwa na wasiwasi siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini ilipofika siku ya 4, Yesu bado hajawahi kuhudumia. Yesu alipofika, pamoja na maneno yote aliyowaambia, wao walimwambia Yesu sasa ananuka. Kwa sababu wanaamini kabla ya kufika kwenye kunuka kwake anaweza kuinuka. Roho bado iko round, iko. Ndio imani yao. Kwa hiyo hawawaigi kuzika. Na ni ukweli ni kwamba wako watu wanawazika ndugu zao wakiwa bado wazima. Kwa sababu ukimbiza kimbiza tu kidogo tu, haya haya, chimbeni jamani, mwacheni kidogo apoe. Tuna haraka gani na mtu kafa? Mnaidhi yake maiti. Jamani, huu ulimwengu wa hatari. Ulimwengu wa hatari. Nakumbuka siku moja kule kijijini kwetu, kijana mmoja alikuwa anakwenda kuzikwa. Hatujui ilitokeaje. Kabla hajafika makaburini akatikisika, anaitwa Mwase. Sio story ya uongo, ni ya kweli. Tunatokea kijiji kimoja. Na akainuka. Sasa kama ni wachawi au kama ni nini hatujui. Lakini aliinuka na akaishi, baada ya miaka mingi akafa tena. Yesu akamwambia kijana inuka. Biblia inasema akainuka. Maana wale watu bado wameshika lile mnaita jeneza au dege. Bado amelishika dogo yule wala akaa pale pale juu. Sasa inabidi watu walete jeneza chini taratibu, dogo aende kumkumbatia tena Bwana Yesu na mama yake. Sema amina. Mwambie mtu fulani usilie tena.
Yaani kilichobaki wewe ni kuitisha tu. Nasema wewe ni kuitisha tu. Wewe ni kuamrisha amrisha tu. Unaamrisha hichi, unaamrisha kile. Unaamrisha hichi. Yaani hakuna kuomboleza tena. Hakuna kulia tena. Na baadaye Yesu hakuwa na maneno mengi. Akataka waendelee na mambo mengine. Biblia inasema mstari wa 15, yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakasema nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Mungu atakuangalia. Nasema Mungu atakuangalia. Na wale ambao walikuwa wanasema sema zamani, umekawia, umechelewa, nataka nikwambie kama wachague mambo mawili, wamtukuze Mungu au wanyamaze moja kwa moja. Wachague mambo mawili tu, waungane na wewe kwenye furaha yako au wanyamaze forever. Biblia inasema watu wakasema Mungu amewatembelea watu wake. Msaidie kumwambia mtu fulani Mungu akutembelee. Mungu akutembelee kama alivyomtembelea huyu mama. Hayo machozi ya miaka nenda rudi yametosha. Iko kilio cha miaka nenda rudi kimetosha. Ile hali ya huzuni muda mrefu, hata kama wakati mwingine unaizuia watu wasiione, na kweli hatuioni, lakini unayo katika moyo, nasema imefikia, imefikia. Wewe kilichobaki sasa hivi ni kuitisha tu vitu, ni kuviambia sasa, hebu mjitokeze mje, hela zangu njoo, biashara yangu njoo, kiwanja changu njoo, gari yangu njoo. Basi sio unaitisha huku unalia. Yesu kasema usilie tena. Unajua mwanamke Ana alipokuwa analia mpaka sauti imekwisha katika Samueli sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema alipokuja kuhani Eli alimwambia yule mama usilie tena. Na Biblia inasema baada ya kuhani yule kumwambia yule mama ya kwamba Mungu amekutana na wewe, yule mama akainuka. Tatizo la kizazi hichi, pamoja kwamba na jina la Yesu na Biblia na wahubiri, tatizo la kizazi hiki ni doubt. Yule mwanamke Ana alipoambiwa na Eli, Mungu amejibu dua yako, hakuendelea kuomba. Biblia inasema akainuka, akala chakula, akaondoka Shilo, akarudi kwao kwenye mji unaitwa Rama. Lakini hapa watu utawaambia maneno haya, wakirudi tu nyumbani, yaani Mungu mpaka leo hii. Simamisha iko kilio, unyanyuke kwa imani, fanya shughuli zako. Tena fanya shughuli zako kama hao wanaokuoa hawapo, lakini nataka nikwambie wanakuja. Fanya shughuli zako kana kwamba huna dhiki tena, yaani ni kama umu tena, kama huna shida tena. Fanya shughuli zako. Nilikutana na daktari mmoja tena, hata sijui kama ameokoka au hajaokoka, mimi sijui, lakini nakumbuka aliniambia hivi, ukitaka ku overcome sometime aina ya magonjwa, uendelee na shughuli zako tu. Mengine anayeyukaga tu yenyewe, mengine shetani anayaanzisha. Akianzisha anakusikilizia. Je, unasikilizia maumivu? Mara umemwambia huyu, mara umemwambia huyu, mara umemwambia huyu, mara umemwambia huyu. Shetani analipanua lile tatizo, analiongeza lile tatizo. Alafu anatokea watu wa Samaria anakuambia, lakini kuna mtu fulani alikuwa anaumwa kama wewe, akaponea kwa mganga fulani. Tayari akili imeanza kuchezeshwa, imeanza kuyumba kwamba yaani huyu aliponea kwa mganga fulani. Kumbe anachokuambia alichokuwa anaumwa yule na alichokuwa wewe tofauti, na wala huyo mtu kwa mganga hakupona, aliongezewa tu mapepo ya utulivu. Hivyo waganga wakuponye moja kwa moja, hela watapata wapi? Yaani upone complete, hela anapata wapi? Na wateja wake ndio hao. Sio nakupa tu kupoa poa ili kesho urudi. Rafiki yangu mmoja akasema waganga hataki tena. Wanampigia simu mpaka leo. Yaani waganga ndio wanampigia simu mteja. Sio mteja aende mwenyewe. Kuonyesha wale waganga walikuwa wanaishi kwa nguvu ya yule mteja. Sasa jamaa akaokoka. Hataki tena. Anasema wanapiga simu sipokei. Yesu ni jibu. Nasema Yesu ni jibu. Kwa hiyo kuanzia leo natangaza, Siku ya tarehe 20 usilie tena. Nasema usilie tena. Uinuke ule chakula, na sio mifungo mifungo ya kujitesa na kujisababishia magesi kwenye tumbo na kujisababishia mavidonda kwenye tumbo. Relax. Chakula kinakusubiri. Chakula kinakungoja. Chakula kinakungoja. Na naamini utakula vizuri hata kama ni mtama, mpaka upendeze kwa jina la Yesu. Nasema mpaka upendeze. Katika Samueli wa kwanza mstari wa 10, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni kama ulivyo wewe. Lazima tukubali kuna wakati watu wana uchungu moyoni, kwa sababu mambo ni mazito. Huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni. Katika mstari wa 10 nimeacha mstari wa 9. Akamwomba Bwana akalia sana. Kuna watu wamelia sana hapa. Usione aibu, sema amina kama umelia sana. Kama umelilia jambo fulani, sema amina. Kama hujalia, tunasubiri wakati wako kulia. Na kama una imani usilie. Alilia sana huyu mwanamke. Baada ya kulia sana sana, akiomba, akiweka nadhiri, mstari wa 11 wa 12, Biblia inasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kana kwamba ananena, sauti yake isisikiwe kwa sababu ya maombi, mpaka sauti imekwisha. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Kuhani akadhani huyu mshirika mlevi. Sasa anataka kumchukulia hatua za kinidhamu. Ndipo Eli akamwambia, mstari wa 14, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hata Agano la Kale alikuwa anakataa ulevi. Mwambie jirani yako, mtu aliokoka hanywi pombe, wala mtu aliokoka havuti sigara, wala mtu aliokoka hanywi gongo, wala wazuki, wala mbege. Hata Agano la Kale wanasema achilia mbali ulevi wako. Oh, najua nakunywa kidogo silewi. Kama hutaki kulewa si usinywe kabisa. Kama lengo lako la kunywa usilewe, unakunywa ya nini? Lengo la kunywa ni kulewa, isipokuwa unajitahidi tu uangushi gari. Unajitahidi kunywa lakini udondoki, ndio hicho unachokifanya. Lakini ukiniambia unakunywa lakini hutaki kulewa, usinywe kwa sababu una lengo la kulewa. Akamwambia achilia mbali ulevi wako. Mstari wa 15, Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Ningekutana na mama namna hii, lazima nimwambie Bwana anakujibu leo, sio kesho. Anamwambia, hakuanza kusema maneno ya kiburi, ya uzushi, kwamba unajua wewe Eli nabii gani huoni. Akamwambia, hasha Bwana, kwa unyenyekevu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Kuna mambo nayapitia yananihuzunisha, kuna mambo nayapitia magumu. Nataka nikwambie, Eli hakutaka kujua ni mambo gani. Eli hakutaka kujua. Maadamu alijua huyu mwanamke ameomba kwa uaminifu. Sijui kama watu hapa mliomba kwa uaminifu. Tulisema maombi ya saa 6, tulisema maombi ya saa 10. Sijui ulikuwa unaombaje kwa uaminifu. Eli hakutaka kujua tatizo. Eli alichokisikia ya kwamba huyu mwanamke ameomba kwa uaminifu, na huyu mwanamke akamwambia, usimdhanie mjakazi wako ni mwanamke asiyefaa kitu, bali kwa sababu ya huzuni zangu. Mstari wa 16, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Eli akasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, usilie tena. Imagine, wakati hata Yesu hajaja, Eli akumwambia yule mwanamke, ngoja nikuwekee mikono. Eli akumwambia yule mwanamke, kwani shida ni nini hasa mpaka unasema wewe ni mwanamke mwenye huzuni? Eli akutambua. Eli akajua kazi imekwisha. Na unajua kuhani alikuwa anamwakilisha Yesu, kwa sababu Yesu ndio kuhani mkuu.
Kwa hiyo Eli alisimama kwa huyu mama kama Yesu. Alipomwambia yule mama usilie, Eli akamwambia maneno machache, akamwambia mama. Ndipo Eli akajibu akasema, haya maombi yafikie mwisho, hiyo huzuni ifikie mwisho, hiyo kilio ifikie mwisho, enenda kwa amani. Eli amemaliza ukurasa wa maombi.
Amen.
Na tutakwenda kumaliza ukurasa wa maombi. Na sasa tutakwenda kumaliza ukurasa wa maombi. Na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemwomba. Na ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye wa Bwana wetu Yesu Kristo akujalie kila haja uliyotamka mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Kila sala, kila ombi, kila dua uliyoifanya, huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akupe majibu ya maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake. Hakusema unajua, niachie siku moja zaidi ya kufunga, niachie niendelee kuwapa hapa hekaluni mpaka kieleweke. Anajua Eli amesimama kwa niaba ya Yesu na amesema niende kwa amani, na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu alijalia haja yangu. Mimi leo nasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akujalie haja yako katika jina la Yesu Kristo. Upokee haja timilifu kwa jina la Yesu Kristo. Usilie tena, usihuzunike tena. Inuka na ule, inuka na ufanye kazi, inuka na ufanye biashara, inuka na utembee, inuka na ufanye mambo yako. Fanya mambo yako kama vitu havijawahi kutokea, kama vile hujawahi kubanwa kwa huzuni, kama vile Penina hajawahi kukutukana. Fanya shughuli zako na Mungu anakutana na wewe unapoendelea huko kwenye shughuli zako. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Mungu aliye hai, aliyenipigania kwa miaka yote mpaka leo hii, akutane na haja ya moyo wako, akutane na haja ya moyo wako. Utakapoita vitu vije, utakapoamrisha mambo yatokee, iwe kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Simama, mwambie Mungu asante, na umwambie Mungu napokea, napokea uponyaji wangu, napokea haja ya moyo wangu. Huna cha kuomba, napokea, napokea mtaji wangu, napokea mtoto wangu wa kiume. Maana wakati mwingine kuna watu wanajua kabisa inapendeza mbele za Bwana wakianza na watoto wa kiume, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama pengine mama anataka wa kike, mnazungumza tu ya kwamba mama unihurumie, tuanze na dume, alafu baadaye tutakuja wadada. Kama ilivyotokea kwa mchungaji wetu, alianza wa kwanza wa kiume na wa kiume wawili, baadaye mama naye akapata wa kwake wawili, na naambukiza hiyo spirit kwa ndoa mpya kwa jina la Yesu. Watoto wa kwanza wa kiume kiume wawili wawili, alafu watoto wa pili wa kike wa kike wawili wawili, lakini usiishie kwenye namba niliyoishia mimi, uende mpaka wanane kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu. Taja yale ambayo unayapokea. Kama ni uzima, mwambie Yesu, napokea uzima katika mwili wangu, napokea uzima katika roho yangu, napokea uzima, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Unataja yale ambayo unaona unayapokea. Huyu mwanamke alijua kwamba amepokea, yule mama alijua kwamba amepokea. Inaonekana wanawake ni wapokeaji wa rahisi sana. Wanawake na wapokeaji wa rahisi sana. Kama tuna wanawake, na wapokee miujiza, na wapokee baraka, na wapokee ushindi, na wapokee mafanikio, na wapokee upenyo. Mwambie Bwana, napokea. Yesu napokea, Roho Mtakatifu napokea, Roho wa Kristo napokea. Unapokea kwa jina la Yesu, unapokea kwa jina la Yesu, unapokea kwa jina la Yesu, unapokea, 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 unapokea. Bwana akujalie haja ya moyo wako. Bwana akujalie hayo uliyokuwa umemwomba tangu day one, tangu siku ya kwanza hata kufikia leo. Bwana akujalie hayo uliyomwomba kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Kuna mtu amepokea, kuna mtu amepokea. Hata lia tena, hata huzunika tena, hata kuwa na uchungu tena. Anakwenda kwa ajili ya ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Karibuni sana kwenye sifa.